Naam, waligani mdau wetu wa Fetty Media, ni muda mwingine tena tunakutana hapa Fetty Media kwa ajili ya kuendelea kuhabarishana habari kem kem. Nikizungumzia kem kem hapo ninamaanisha huwa siongei tu mradi kumfurahisha mtu, kwa sababu habari zetu zenyewe huwa zinajieleza, umeona eh? So nikizungumza kem kem namaanisha habari tofauti tofauti, habari kutoka sehemu tofauti tofauti, habari za michezo, burudani, mikasa, entertainment news na kila kitu unakipata hapa Fetty Media. So nikwambie tu kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, una miss vitu vingi sana. Mzungu anakwambia, Mswahili anakwambia unakosa vitu vingi sana. So hakikisha or make sure una subscribe na kuturn on notification ili usiweze kupitwa na lolote kutoka kwetu, kwa sababu kuna mengi makubwa mazuri yanakuja na mengine ndo kama haya tunakuletea siku kama hizi za usoni. So hakikisha una subscribe, turn on notification. Na after that hakikisha una wenzio wawili watatu ambao umewaalika huku Fetty Media na wao wakaijua Fetty Media, so si ukawa ni wewe, so utakuwa umefanya kitu kizuri sana and Jah bless you kwa hicho kitu ambacho utakuwa umekifanya. Vile vile nikwambie kwamba tuko na mambo mengi ambayo yanakuja. As always huwa tunazungumza, lakini tunapokuwa tunazidi kwenda, siku zinazidi kusonga mbele, ndivyo tutakuwa tunazidi kuachia one by one. So usikae mbali na kifaa chako na simu yako, your device ambayo inakusababisha wewe kuzipata habari kutoka kwa media ambayo umeichagua as iwe among of the medias ambazo umechagua zikuhabarishe, ambayo ni Fetty Media. So hakikisha unakaa karibu sana, ukisha turn on notification pale, ukiingia online tu, yani ukiswitch data pale on ikawa, basi moja kwa moja utakwenda kuzipata habari bila kupoteza muda kabisa. Pap inaingia, then una click, una see how we posted that day. So make sure tunazidi kuwa pamoja kabisa, and nikukumbushe pia kufuatilia mikasa yetu jamani. Mikasa na mambo mengi sana, mikasa na mambo mengi sana, si kwamba ni vitu vya kuentertain people, hapana. Ndio sometimes ina entertain, lakini inatoa ushauri and you can be among the people ambao watakuwa wanatoa ushauri kwa watu ambao watakuwa wameshare na sisi, wana Fetty Media kindakindaki, vile vitu ambavyo tutakuwa tunapata kutoka kwao. So hakikisha tunakuwa miongoni mwa watu ambao mna view na mikasa pia, kwa sababu nimeona watu sana wanapenda masuala ya udaku udaku, huyu kapigana huyu, huyu kafanya hiki, and the things watu wanakuwa wanavipenda sana than hivi ambazo zinakuwa vinajenga na kuelimisha jamii. Sio kwamba havijengi jamii vingine tunavyoletea, hapana. So sometimes to change our mind kwa kupata vitu vitatu kutoka sehemu mbalimbali ili tupate kuwa pamoja na sambamba bila kuchoka kabisa. Ndugu zanguni, makubwa mengi sana ambayo tumekuletea kwa siku hii ya leo ni kuhusiana na bibie huyu anayekwenda kwa jina la Yammi au anafahamika kwa jina la Yammi. As you know this girl, nasema young girl, young female. Kwa sababu bado ni binti mdogo mdogo tu kwenye miaka 20 huko na moja kama sio 22, na ni binti ambaye anafanya makubwa licha ya kuwa na umri mdogo sana. Hivi kwa upande wako nadhani umri unakuwa unachangia nini katika mafanikio ya mtu au katika maendeleo ya mtu? Maana tumekuwa tukiishi kwa kukalili sana Watanzania na baadhi ya watu ambao si Watanzania pia, kwamba kuna umri ukifika ndo mtu anakuwa labda akili yake imeamka, ni akili ya kufanya maendeleo na nini, lakini kuna age fulani ambazo zilikuwa zinalalika sana sana kipindi cha nyuma, kwa miaka 18, 22 mpaka 25 walikuwa ni watu ambao wanaonekana bado vijana, anaweza kufikia vitu vikubwa. Lakini tumeona mapinduzi makubwa sana sasa hivi vijana wakiwa wanafanya, siku ni masuala ya music tu huku au sanaa pia, hata huko mtaani mabiashara makubwa, biashara tofauti tofauti, mambo fulani fulani, watu ambao wanaongoza sasa hivi kwa maendeleo ni vijana wengi sana. So kwa mtazamo wako unadhani age inakuwa ina faida gani katika swala zima la kufanya maendeleo na mambo mengine kadha wa kadha? Tulikuwa tunamzungumzia au tunamzungumzia bibie huyu Yammi. Bwana bibie huyu Yammi bwana, tumeona akizidi kufanya makubwa katika muziki wake toka tu aliposainia katika lebo ya The African Princess, na toka ile siku, from that day tukaanza kumuelewa kwamba ni mtu aina gani. Despite of all kwamba watu baada ya kuachia ile EP yake ya alikuwa ameitoa ya 3 artists kitu gani gani, ni EP nzuri, aliachia ngoma zake kali kinoma noma. Tunapendezana, namchukia, anipendi na nyimbo zingine zingine ambazo pengine nikawa nimezisahau. Ukipita katika hizo nyimbo kuna ujumbe au kuna jumbe fulani unakuwa umezipata kupitia hizo nyimbo, nyimbo fulani ambazo kama tatu nne hivi alikuwa anazungumzia kuhusiana about relationship.
kati ya mtu na mpenzi wake, which is very nice, kwa sababu maisha ambayo tunaishi sasa ni maisha fulani ambayo without loving each other inakuwa ni ngumu kidogo kuendelea kusonga, sababu mapenzi huwa na take over. Ukiwa umekwazana na mpenzi wako ambaye unampenda kweli in deep from your heart, ya lazima tu kuna baadhi ya vitu vitashake. Kama ulikuwa unafanya kazi performance nzuri, lakini itaweza kushuka kutokana na ile magomvi yenu. Sio kwamba watu wasema hutaki kuhusisha mapenzi sio na kazi. Hapana, sometimes it have to. Ehe, sometimes it must happen, kwa sababu ubongo au kichwa au akili inakuwa ni ya the same huyo huyo mtu ambaye anampenda mtu na huyo mtu ambaye ana focus kwenye job. So ni vitu kama hivyo hapo. So kuna ujumbe alikuwa ameuacha mule, and very cute girl ambaye ametengeneza nyimbo ambazo zinaishi all like it, kwamba si kwamba ni nyimbo za kupita tu. Still now if you have stress za mapenzi au whichever ambacho kinahusiana na masuala ya mapenzi mapenzi, ukisikiza hizi ngoma for sure utakuwa umenyaka vitu vitatu na it's gonna, wanakwambia heal your heart, itakwenda kuponya moyo wako au inaweza kaku make something ku reduce, mradi tu usije kupata big effect kwenye masuala haya relationship. Ndugu yetu huyu alikuwa ameenda kufanya show huko nje Uarabuni na aliperform vizuri na watu tukaona wamempokea kwa ukubwa kabisa, and after coming back to Tanzania tumepata kuona ehe, she celebrating a self birthday mwenyewe pale kajipost na and a lot of people wamemposti na wengine kucomment kwa upendo, kina Mina Ari, kina every kind of celeb ambao unajua wamekuwa wakimwish siku yake hiyo ya birthday, lakini still sijapata kumuona bosi wake. Ehe, nikimzungumzia bosi nitakuwa mshani understand bosi yupi ambaye namzungumzia hapo, si mwingine bali the African Princess mwenyewe, the African Princess Mandela, sio anamuita mwenyewe. Ehe, namzungumzia Nandy. Umeona eh? So bosi wake mpaka saa hii, mpaka kufika mida hii hatujapata kuona akitoa wishes yoyote juu ya msanii wake huyo wa birthday. Tulikuwa tumeona baada ya show alimpongeza nini, lakini kwenye self birthday tumeona kama kuna vitu bado tujaona kwake akiimprove kwamba okay, I'm happy to celebrate with you katika birthday yako na nini na nini, si tujaona. Pengine labda ni masuala fulani ya ubizi wa kazi, sababu pia naye ni msanii, maybe yuko studio au yuko kwenye contract maalum anakuwa na sign au masuala ya business pia, sababu ni business woman, so anafanya business pia, so maybe yuko busy for now, but I'm sure next time, even tomorrow anaweza ka be related day pale akamuishi na nini, lakini I'm sure she must kumposti artist ambaye amemsaini katika lebo hiyo, the African Princess. Lakini vile vile kabla ya kukuaga ndugu yangu, singependa kuondoka tu juu juu hivi, hapana. So ningependa kupata mawili matatu kutoka kwako, what you think about msanii huyu akizidi kukua every day, every hour anazidi kukua, kwa sababu hata ukipita katika page yake ya Instagram anazidi kukua kila siku, na miongoni mwa watu wameonekana wakimpenda kutokana na the way anavyovaa, the way anavyo art, ana kamwili fulani sexy, so unakuta more followers pale ni wanaume, kwa sababu as you know sisi wanaume tunakuwa tunapenda vitu fulani hivi. That's why ukikuta tumemfollow mtu basi tumemfollow because of something. That's why ukienda katika page ya Bibi Unandi, the African Princess huyu aliyesainiwa pale Yammi, utakutana na more male.